RUWASA ni wakala wa maji, usafi wa mazingira vijijini. Ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2019 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kusanifu, kujenga, kusimamia na kudhibiti wingi, ubora na uendelevu wa miradi ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa wadau wa sekta ya maji, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa wetu wa Morogoro katika maeneo ya vijijini ni asilimia 69 kwa takwimu za Desemba 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 kutoka asilimia 56 kwa mwaka 2015. Kwa manispaa ya Morogoro, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama ni asilimia 81.
Kwa mwaka wa fedha 2021 kwa mkoa wa Morogoro, katika bajeti iliyoidhinishwa tumeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 9.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi 67 katika mkoa wa Morogoro. Tuna imani kushirikiana na wadau wetu mbalimbali na waheshimiwa wabunge kwamba katika mikakati tunayoiweka tutaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya maji ya kuhakikisha kwamba kila kijiji kinapata huduma ya maji kabla ndani ya miaka 3 au 5 ijayo. Hadi Disemba mwaka 2020 huduma ya maji kwa vijijini ilikuwa asilimia 69 na kwa upande wa mijini ilikuwa asilimia 81. Lengo letu kubwa ni kushirikishana katika mipango ya pamoja ya kuhakikisha huduma ya maji katika mkoa wa Morogoro tunafikia malengo ya zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025 kwa upande wa vijijini, na kwa upande wa mijini tunafikia lengo la asilimia 95 kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Changamoto zipo, tunaweza kusema kama tatu hivi. Changamoto namba moja inahusu shughuli ya uendeshaji. Vyombo vyetu hivi vinahitaji kuimarishwa katika usimamizi, kwa sababu utakuta hawakusanyi fedha pengine za kutosha kwa ajili ya kulipia gharama za uendeshaji. Lakini changamoto nyingine ni masuala ya utunzaji vyanzo vya maji. Utakuta kuna uchafuzi huko juu kwenye vyanzo vya maji, hivi kufanya maji yale yasiwe mazuri au mito inakauka pia.
Katika jimbo langu la Kilombero lina kata 19, lakini maji ya Ifakara katika kata 9 ambayo zamani ilikuwa mji mamlaka ya mji inajitegemea, Mheshimiwa Rais ameiongezea mamlaka ya mji kata 10, sasa hivi imekuwa na kata 19. RUWASA inaendesha wilaya ya Kilombero, lakini mamlaka ya mji yanaongozwa na utaratibu wa maji wa wizarani moja kwa moja. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mji wa Ifakara kata 9 zinapata maji kwa asilimia 52 tu. Ndio maana kuna mradi mkubwa wa maji wa Kiburubutu ambao unachukua nafikiri takriban bilioni 6. Kwa sisi tumekuja hapa kwa matarajio makubwa ya kusikia mradi wa maji ya Kiburubutu ya Mserereko ambao mara ya mwisho tulipata majibu kwamba chini ya ufadhili wa watu wa India umepata, uko tayari na mkandarasi amepatikana, unaanza lini? Ndio jambo letu kubwa tumekuja nalo hapa na wananchi wa Ifakara wanataka kulisikia. Mradi wa zaidi ya bilioni 6 wa maji ya Mserereko wa Kiburubutu utamaliza tatizo la maji katika mji wa Ifakara kata 9 una watu takribani 125,000 kutokana na sensa ya mwaka 2020.
Tatizo la maji kwa jimbo la Mikumi bado ni kubwa, na hasa ukizingatia miji miwili mikubwa ya Mikumi mjini na Ruaha. Tuna changamoto kubwa ya maji, lakini mimi kama mbunge wao nimefanya mazungumzo na Wizara ya Maji, lakini pia nimefanya mazungumzo na mamlaka ya RUWASA. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sababu kuna changamoto moja kwamba kwa mfano Mikumi pale mamlaka ya maji iko chini ya MORUWASA, lakini pia maeneo ya Kidodi, Ruembe, Vidunda na Ruaha iko chini ya RUWASA. Kwa hiyo kwa Ruaha tunajaribu kuangalia uwezekano wa kuvuta maji aidha kutokea Tundu ama kuangalia chanzo cha mto Sigaleti pale Ruaha. Lakini kwa Mikumi kuna mradi wa maji wa Madibila ambao Upembuzi yakinifu umeshafanyika. Kilichobaki sasa hivi ni kuhangaika kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kupata maji ya mserereko katika chanzo cha Madibila ambacho kinaenda kuwa jibu la changamoto za maji katika kata ya Mikumi, katika tarafa ya Mikumi kwa maana ya maeneo ya Kidodi na hapa Mikumi. Lakini kwa kata ya Ruaha na Ruembe tunaenda kutegemea chanzo cha mto Tundu ambacho sasa hivi wameshamaliza ama wako mbioni kumalizia upembuzi yakinifu, lakini pia tunahakikisha kwamba tunaenda kutafuta fedha za kupeleka maji katika kata ya Ruaha ambao ni mji sasa hivi kwa maana ya idadi kubwa ya wakazi ambao wanaishi pale, ili tatizo la maji liwe historia.
Changamoto za maji Kilosa ndio kumekubuhu. Nikisema kumekubuhu kwa sababu sisi kama chama tunashangaa mwingiliano kati ya MRUWASA na RUWASA. MRUWASA inatawala mpaka Kilosa na Mikumi. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa wa utendaji wa kazi. MRUWASA wanaoingilia RUWASA. Ukiwauliza viongozi wa RUWASA wanasingizia MRUWASA kwamba hela zinakwenda kule, zinapitia kule, kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama chama tunaomba wizara warudi kurekebisha, MRUWASA waangalie sehemu yao, maana hata Morogoro wenyewe wanashindwa. Sasa iweje washindwe Morogoro wapewe na Kilosa? Sasa kama Kilosa RUWASA wanashindwa, basi watumbuliwe, wabadilishwe, waletwe wengine. Wanashindwa kuliko kusema huyu anashindwa aletwe MRUWASA, wakati wasomi wako wengi siku hizi, vijana tunao wengi sana waliosomea maji.